إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zanguni katika imani, unwani ya khutba yetu ya leo ni al-amanatu fil islami, amana katika Uislamu. Na kwa nini khutba kwa unwani hii? Kwa sababu la imana liman la amanata lahu wala dinan liman la ahda lahu, kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume kusema hana imani kwa mtu ambaye kwamba si mwenye kuhifadhi na kuchungamana, wala hana dini kwa yule ambaye kwamba mithaqi zake alizozifunga na ahadi zake alizozifunga hazitekelezi. Na maana kwa haya tukiyatizama kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi tuashiria kwamba al-amanatu, jambo la amana ni jambo ambalo kwamba ni muhimu katika watu kuchunga na katika watu kwenye kuhifadhi. Wanazuoni watuambia al-amanatu dhiddul khiyana, amana kinyume chake ni khiana, kumkhini mwendani wako na kumkhini mwenzako. Wataratan, na mara nyingine, tujalu amana, hujaliwa na kufanya hii amana isman, ni jina, lima yuamanu alayhi linsan, kwa jambo ambalo kwamba mwanadamu ameaminiwa nalo. Watu wakikuamini kwenye jambo, wakikupa lile jambo kukwambia shika, basi wewe umepawa amana kwa lolote. Sisi tuonavyo funguo tumpe fulani, kule kwako kupokea funguo baada ya watu kukupa, basi tayari amana umeipokea na amana umeichukua. Bali licha hilo, hata wadhifa wa mambo, sisi tunavyoona ya kwamba kiongozi wetu na kaidi wetu anayeweza kutuongoza ni fulani, basi twakuweka wewe kwamba ni kiongozi, tuongoze kwenye mambo. Ukitukua ule uongozi baada ya kupawa, umechukua amana. Kwa hivyo tuambie wanazuoni, lile jambo ambalo kwamba utakalopawa na kulitukua, basi umetukua amana. Qala al-Kafawiyu, huyu Kafawiyu asema al-amanatu amana kullu maftarada Allahu ala al-ibadi fahuwa amana, kila jambo ambalo kwamba Allah tabaraka wa taala amelifaradhisha juu ya waja, basi hiyo ni amana. Kapiga mfano kasalati, kama swala, wa zakati, na kama zaka, wasiyami, na kama funga, wa adai deini, na kulipa madeni. Yani kusudio lake Kila alilolifaradhisha Mungu kwa mja na kila alilolifaradhisha Allah kwa waja, basi hiyo ni amana. Ni kweli, angalia hata ile aya inayosema inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Aya hii ukiangalia kwa kina, wanazuoni kwenye kutafsiri amana walivyotafsiri, lakini walirudi wote kwenye maana moja, takalifu llahi ala al-ibadi, taklifu za Allah tabaraka wa taala juu ya waja wake. Kwa hivyo hata hiyo amana tulioipokea baada ya majabali na mbingu na ardhi kwenye kukataa, si lingine ni taklifu za Allah tabaraka wa taala kwetu sisi, kwenye kuamrishwa na Mola wetu kwa yatakayo na kwenye kukatazwa na Mola wetu kwa mambo ambayo kwamba hayataki. Kwa hivyo mfano akapiga kama swala na zaka na funga na kulipa deni. Deni ni jambo ovu sana, na deni Mungu asitufishe ilhali tuna madeni. Angalia hata katika dua, miongoni mwa dua za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa akiomba akisema, Allahumma inni a'udhu bika minal ma'thami wal maghrami, Mola wangu nataka kinga kwako kutokamana na mambo yatakayonipa mimi madhambi na kutokamana na madeni. Deni jambo zito sana, uzito wake hata Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yughfaru lishahidin kulla dhanbi illa ad-dayn, husamehewa shahidi aliyokufa kwenye maraka, aliyokufa kwenye uwanja wa vita, husamehewa madhambi yake yote isipokuwa la deni. Kwa hivyo deni si jambo rahisi, ingawa kwa dunia leo kwenye kukopa sisi mwepesi, lakini kwenye kulipa hapo ndo penye tatizo. Mpaka wenyewe wakasema ya kwamba kukopa harusi, kulipa matanga. Kwa nini hatutaki kulipa? Lakini angalia, kuna jambo ambalo liko sana na watu litukulia lepesi. Lipi? Kuja kwa mtu ana nyumba zake, kamwambia kwamba taka nyumba yako, kaelewana, akakupa nyumba kwa roho safi. Walipisha vipi? Mimi 10,000 kwa mwezi, lakini kwenye kutukua natukua 2 month deposit na 1 month rent. Ukalia, asina, usinifanyie hivyo, nifanyie 1 month deposit na 1 month rent. Akakubali mwenye nyumba kwa imani lake, akakupa nyumba. Lakini ukiingia ndani pale, ikawa kila ukifika mwisho wa mwezi, kwanza ni taabu kwenye kunilipa, bali sitoshe kufikia mpaka hadi na kiwango hata taa usilipe. Kisha ukajifanya ni mjanja tu ukagura usiku. Siku hizi watu hugura usiku tu, hakuguriwi mchana. Hungoja wenyewe wamelala ama hawajitambui ama hawapo, wako sehemu nyingineo. Utaona kwamba mikokoteni saa 3 za usiku hupita, utaiangusha sufuria kisha utaitafuta ilipo. Kwa nini ugure utake kugura usiku? Ni kwa sababu ya kwamba ati hukimbia kigura usiku hatonipata wala hatoniona wala hatajua mmekwenda wapi. Lile deni limesimama juu ya mgongo wako, na deni ile ni amana kwako, na ukenda mbele ya Allah tabaraka wa taala, amana kama ile itakusimamia mbele yako. Angalia, kuna baadhi ya nakala yasema kwenye sirat tutakaopita vitu vitatu vitasimama. Kitu cha kwanza ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na itakuwa akiomba dua kwa kusema sallim sallim, yani Mola wetu amani amani kwenye sirati kupita. Kitu chengine kitakachosimama, wanazuoni wasema kitasimama kizazi, kwa kutaka kulalamika kwa yule aliyokikata kizazi. Bali sitoshi, wanazuoni wasema na amana nayo itasimama. Kwenye kusimama amana, tamwambia Allah, nina haki yangu kwa huyu mtu na aregeshe haki yangu kwangu. Yote haya wanazuoni wasema ya kwamba huonesha uzito wa jambo kama hili.
Na jambo kama hili si lepesi. Kwa hivyo watu walipe madeni kwenye kudaiwa, hakikisha mwanadamu umelipa deni la watu. Leo angalia hata msikitini jeneza likiletwa, ni sunna na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba siswaliwe mpaka litangazwe lile deni. Lakini tumechukulia wepesi pia, utasikia mtu simama, deni la aliyekufa litachukuliwa na watoto wake, litachukuliwa na ndugu zake, basi huko meka hapo. Wale waliotahammal dhima kama ile, na wale waliotahammal jambo kama lile, na wale waliotahammal amana kama ile, hubakia kwenye kusema msikitini tu, kisha wakifuatiliwa wasitoe haki za watu kwenye kulipa watu deni zao. Hili nalo ni tatizo liko, na hili ni jambo ambalo kwamba si lepesi wala rahisi. Ukitukua dhima, basi maiti dhima kwake imeondoka, dhima iko kwako. Wa adai daini, na kwenye kulipa madeni. Wa aukadu halwadai'u, kisha akasema wa aukadu halwadai'u, na ile ambayo kwamba yastahiki kushikwa zaidi na mwanadamu kuwa na uaminifu nao zaidi ni amana za mali na pesa za watu pindi unapoletewa. Kiletewa amana, tuhifadhie hizi 300,000 zetu. Usiseme kwenye moyo wako kwa kusema alhamdulillah, mambo yangu utafanya kwa uwepesi sasa hivi, hata sikutarajia 300,000 zimekuja. La, kuja ukatakiwa pesa za watu na ikawa umetumia, umefanya khiana kwenye amana ya watu. Kisha wakasema kwenye kupawa jambo na kulitukua na kulisitiri na kulihifadhi, wa aukadul wadai, wakasema katmul asrari, na jambo ambalo kwamba lastahiki kuhifadhiwa kushinda hata mengine yote, katmul asrari ni kuficha siri, ni kuficha siri za watu. Watu hutoa siri wakawapa watu kwa lengo la kutaka ushauri kwenye mambo. Ndipo hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwenye hadithi yake ya kwamba yule mwenye kutakiwa ushauri kwenye mambo mu'tamanu. Kwa nini mu'tamanu? Asema ya kwamba mtu huyu ni kwamba asifanye khiana kwa mwenzake pindi mwenzake atatakapotaka ushauri kwake, ni ampatie ushauri kulingana na maslahi ya mwenzake kwenye kumtaka ushauri. Innal mustashara mu'taman, yule ambao kwamba atatakiwa ushauri basi kwake afahamu ni amana ametukua na ni jambo amelitukua, basi asifanye khiana kwenye kumpatia mwenzake ushauri. Bali watu pia huja tukaelezwa mambo kisha tukatoka kwa amana za watu, kwa siri za watu, tukaenda tukazitoa. Lakini angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa haya maneno aliyoyasema hapa, inna min a'dhamil amana, amana iliyo kubwa zaidi. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, min asharri nnasi inda Allahi yawm alqiyama, miongoni mwa watu ambao kwamba watakuwa na shari zaidi kwa Allah siku ya Kiyama, arrajulu, mwanamume ama mtu, yufdhi ila mraatihi, kisha watufdhi ilayhi thumma yanshuru sirraha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema mtu ambaye kwamba atakuwa muovu siku ya Kiyama kushinda watu wote mbele ya Allah tabaraka wa taala ni mwanamume na mwanamke kwenye kwao kustarehe, kisha kila mmoja akatoa siri za mwendani wake. Hao wamefanya khiana kwenye amana waliopeana wao kwa wao, bali hata isitoshe kwenye amana iliyoridhiwa na Allah tabaraka wa taala. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia sisi, ittaqullaha fi nisa fa innakum akhadtumuhunna bi amanati llah wastahlaltum furujahunna bi kalimati llah. Ittaqullaha fi nisa, muogopeni wanaume, enyi wanaume muogopeni Allah tabaraka wa taala kwa wanawake, kuhusu wanawake. Hakika yenu nyinyi mumewachukua wanawake ni amana kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, kwa kule kwetu kutoa mahari na kule kwetu walii wa mwanamke kakupa binti kwa ridhaa yake na ridhaa ya binti.
Kwenye kwako kuichukua ile amana. Wastahlaltum furujahunna bikalimatillah, kwa maridhiano, kwa nyinyi kuridhiana, ukapawa binti kama yule. Kwa hivyo mke unayemuoa na mke ambaye kwamba umemuoa ni amana, ni amana yastahiki kuhifadhiwa na yastahiki kuchungwa. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ittaqullaha fin nisa. Na neno takwa lughatan mara nyingi huja bimaana wiqaya, ina maana uweke kinga usidhuru ile amana kwa kumdhuru ule mwanamke. Na ikija kiistilahan juu ya sherehe nyingi na maana nyingi, lakini angalia ni kule tarku ma harrama Allah wa adau maftarada Allah, ni kuacha aliloliharamisha Mungu na kutekeleza alilolifaradhisha Mungu. Kwa hivyo amana ya wanawake, wanaume tuliopawa, tumeitukua amana kama ile, basi tufahamu ya kwamba kila analolitaka Allah kwa mwanamke tulifanye, na kila ambalo kwamba halitaki Allah tabaraka wa taala kwa mwanamke sisi tusilifanye. Ndipo hata mmoja alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ewe mtume wa Allah, ma haqu zawji ahdina alayhi, ni ipi haki ya mmoja kati yetu sisi, yani mke wake kwake, ni ipi haki ya mke kwa mwanamume? Kwa lugha nyingine walikusudia hivyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, antutimaha idha tu'imta wa taksuha idha iktasaita, ni unlishe mwanamke pindi uvaapo na unlishe mwanamke pindi ulapo. Bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja hujijua. Sasa tia kwenye moyo wako, tangu lini ulimnunulia mke wako nguo? Manake takatulizane sisi kwa sisi, tusiwaulize wao. Kuna wengine wanasema mwaka wa saba hata dera 300 bado. Aibu na madhambi na khiana kwenye amana uliopawa na Allah tabaraka wa taala. Na kisha vile vile isitoshe, tulapo na wao tuwalishi. Lakini wangapi kati wa waume tunaokula vibandani na hotelini, na usiku kija kwake ukamwambia hali ilikuwa ngumu leo, sikupata lolote, lakini kisha ukafedheheka kwa kuteuka kwingi kwa mwenyewe kufahamu kwamba umeshiba. Na akikuuliza ama kabla hajakuuliza, baada ya kujua kwamba mkosa uliolifanya, humpatiliza kwa kumwambia mshipa unisumbua kuanzia asubuhi, wala si mshipa. Ni khiana umeifanya kwa amana, umemkhini kwa wewe kula na yeye kumweka na njaa. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hiyo hiyo hadithi kwanza akasema, antutuimaha idha tuimta wa taksuha idha iktasaita wala tuqabbih, wala tuqabbih, usimuite mke wako majina maovu, usiwe fidhuli kwa mke wako, wala usiwe na maneno machafu kwake yeye. Viumbe hivi kubwa kwenye mambo wao hupenda kusifiwa. Kuna watu hata wakipata chumvi kwenye vyakula hukisifu vya chakula hivyo hivyo. Kwa nini? Kutaka kumridhisha na kumtuliza. Lakini kuna na waume, hujui kupika mpaka leo, mwaka wa tatu umekuoa, hata huwezi kubalansi chumvi, fujo moja kwa mbili. Majirani husikia, sababu ni chumvi imezidi. Sivyo, ni makosa. Mwambie maneno mazuri, mwite kwa jina zuri, jina ambalo kwamba litamfurahisha. Kuna mmoja kati ya waume alimsevu mke wake kwa jina fulani kwenye simu. Mke kataka kujua, huu mume wangu kanisevu jina gani kwenye simu? Basi akapiga namba ya mumewe. Ilipopigwa taa zikaanza kuwaka na signal ikatoa pale, amwandika mke wake COVID-19. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akaangua kilio mwanamke kwa kulia, mimi huitwa COVID-19. Kusudio la mume ati ni kwamba stress tupu ndani ya nyumba siku zote maudhiko, na COVID-19 haikuleta manufaa isipokuwa ni maudhiko na stress nyingi. Kaudhika mwanamke kwa hilo na akakasirika mwanamke kwa hilo. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, wala tadribil wajha, wala usimpige mwanamke kwenye uso wake. Mwanamke hapigwi, na akipigwa mwanamke hupigwa mwanamke dharban ghaira mubarrah, Kwa kipigo ambacho kwamba hakiumizi. Simpige mwanamke wa watu ukamtia alama. Babake na mamake walikupa kwa kuamini ya kwamba amana utahifadhi na amana utaichunga. Lakini leo huvunjwa mikono mabinti za watu, lakini leo huharibiwa sura zao. Leo kuna wanawake mpaka sehemu zao za siri wamemwagiwa mafuta ya moto. Hatia nini? Kutoelewana tu kidogo. Umefanya khiana kwenye amana na hukuweza kuichunga amana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafunga maneno yake kwa kusema, wala tahjur illa fil bait, usigure isipokuwa ndani ya nyumba. Gomvi ziko, lakini kwamba mkiteta usitoke ukaenda ukalala kwengine, bakia kwenye nyumba yako. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye yote haya aliyoyazungumza, twarudi pale pale kwenye mume na mke, kwenye kwao kustarehe, kisha kila mmoja kutaka kutoa siri ya mwendani wake. Wanazuoni watuambia innal amanata amanatani, amana ni amana mbili. Kullu muslimin, kila Muislamu, yajibu alayhi, ni wajibu kwake yeye, an yuaddi al-amanataini, azitekeleze amana mbili hizi. Amana ipi? Amanatu diniya wa amanatu dunyawiya. Kuna amana za kidini na kuna amana za kidunia. Amana za kidunia, wanazuoni wasema hata muamala wako na watu, kuwa na muamala mwema na watu, amiliana na watu kwa wema, kwa sababu ni amana pia ile ya kidunia. Na amana ya kidini, tusimame kwa kila ambalo kwamba ni haki tunaostahili kumfanyia Mola wetu. Kama nkuswali, tuswali vipindi vitano. Kama ni zaka, tutoe zaka vilivyo. Kama ni haji, ni uende haji liman istataa ilayhi sabila. Na kila nalolitaka Mungu tusimame kwa hilo. Kwa hivyo dunia pia ni amana, kama ambavyo kwamba dini yenyewe kwetu sisi ni amana. Kuna vifungu vimebakia baada jalsatul istiraha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Atuambia Allah tabaraka wa taala katika suratul Anfal aya 27, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la takhunu Allah war rasul, msimkhini Allah tabaraka wa taala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kufanya mapungufu kwenye taa ya kumtii Allah na kufanya mapungufu kwenye kufuata sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiangalia tafsiri ya wanazuoni, wanazuoni wasema kuacha kumfuata mtume na kuacha kufuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni khiana tumemfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa tutamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni khiana tayari tushamfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tujiulize, twamfuata kwa mangapi Mtume sallallahu alaihi wasallam na tuko naye mbali kwa mangapi? Ni yapi tulioshikana nayo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ni yapi tulioepuka kwenye kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tukitia katika mizani ni kidogo sana ambao kwamba sisi tumfuata nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kubwa tulilonalo kama wasema wenyewe warembo, mathna wa thulatha wa rubaa, ndio sunna kubwa. Wanawake tuombe, hamuoni sunna nyingine, sunna yenu ni hiyo tu ya kuongeza wake wawili na watatu na wanne. Mmoja asema sijawahipo kutembea na mume wangu tukaona jiwe barabarani, akainama akaokota akasema hii sunna. Lakini kwenye kuoa saa zote usema hii sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kipimo, ina maana ni wingi kwetu sisi tuliogura sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatutaki kuzifanyia kazi. Wanazuoni kwa aya hii wasema ya kwamba tumemfanyia khiana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la takhunu Allah war rasul, musimkhini Allah tabaraka wa taala na mtume, watakhunu amanatikum wa antum ta'lamun, kisha mukafanya khiana kwa amana zenu na nyinyi mnalijua hilo. Angalia Kwenye watu kutaka kufanya khiana kwa amana zao walizopawa na kutaka kuvunja khiana, wallahi ni mingi sana. Angalia hili jambo la kupawa amana za watu si jambo rahisi, ni jambo zito sana. Mimi hapa nilipo ni mmoja kati ya kupokea amana za watu, lakini sijitakasi nafsi yangu, lakini amana ikiniingilia hata usingizi huwa sipati. Kwa nini? Kutaka mpaka amana ya watu niifikishe. Nikishafikisha amana ya watu, moyo wangu huburudika na moyo wangu kwenye kutulia. Kwa nini? Ile ni amana, na amana itakwenda kuulizwa. Najinasihi mimi mwenye kupokea amana za watu, na namnasihi kila mmoja anayepokea amana za watu, tumuogopeni Allah tabaraka wa taala kutokamana na hizi amana. Leo mambo yameharibika. Leo matajiri hawataki kujenga misikiti. Leo matajiri hawataki kujenga madarasa. Leo matajiri hawataki kusaidia mayatima. Leo matajiri kila kipelekeo jambo la kheri hutaka kujitoa na kukwepa. Kwa nini? Ni kule sisi tuliopawa amana tulifanya khiana kwenye amana za watu, nyoyo zikawavunjika, na wana haki kwenye wao kuvunjika na nyoyo. Kwa nini? Wametoa sana. Watu hutoa mamilioni ya kujengwa msikiti, mtu akajengewa msikiti utafikiri mbili sita. Sikitiko likamshika kwenye ufunguzi, leo twafungua leo kishindo, kutoka toka kwa masikini kufunga safara, aja kufungua msikiti wake wa milioni 20. Kija ukifanywa hisabu 1,300,000, basi huli 18, 18 fanya kula mbili mbili tukua kwa kuwa sawa, umeenda mbio, umefanya kufanya, moyo wako uwe radhi kwa wewe kupata na Mola wako awe radhi kwa wewe kwenye kutukua. Si makosa kutukua, wala si makosa kula kwa mujibu wa sheria, lakini kula kwa wema sheria imekuruhusu. Lakini utaona ya kwamba mingi ama mali ya watu mingi yamepotea kwa kule watu kufanya khiana kwenye mali zao na kwenye kufanya khiana katika mali walizopawa. Mtu kupa kwa roho safi kisha ukafanya khiana. Lakini pia nasaha yangu kwa matajiri, msivunjike moyo, msivunjike moyo. Ale atakavyokula nafanye khiana atakavyofanya, lakini kwa Mola wako utalipwa kulingana na nia yako, kwa kuwa innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Angalia kisa nimekitoa leo alfajiri kwenye nasaha zangu ninazozitoa baada ya salati alfajiri. Baba mmoja ambaye kwamba huitwa Yazid. Yazid alitoa dananir, dinari hizi, kazipeleka msikitini. Kwenye kuzipeleka msikitini ilikuwa zigawiwe watu. Kijana chake Man alikwenda msikitini kwa yule aliyokabidhiwa amana na babake, na yeye akachukua. Alipochukua akaenda mpaka nyumbani, akamwambia baba, na mimi nimechukua. Yazid akawa mkali kwa mwanake kwa kumwambia, ilikuwa sinia yangu kwenye wewe kuchukua amana kama hiyo. Basi maana asema fakhasantuhu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nikaenda naye mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kumshtakia Mtume hii hali. Walipofika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawaambia baada ya kusikia ile kesi, akasema laka ma nawaita ya Yazid walaka ma akhadta ya Ma'an. Maana chako kile ulichokichukua, na Yazid chako kile ulichonuia kwenye nia yako kutia, malipo yako na thawabu yako iko pale pale. Kwa hivyo usihuzunike kwa hilo wala usibabaike kwa hilo. Na matajiri tuambie kwamba Mungu atawalipa kila la kheri, na wala msifunge mikono yenu kwenye kusaidia watu, kwa sababu ndio baraka na kubarikiwa. Kila ukitoa uzidi kubarikiwa. Kisima kichekwacho ndicho chenye kuvia kikwetu. Kisima kila kikitekwa maji, basi maji huzidi kuwa mingi, na kila ukitoa Mungu atazidi kukubariki. Lakini tunaopokea amana za watu na kamera nitizama, mimi ikiwa miongoni mwao, tumwogopeni Allah tabaraka wa taala kutokamana na amana.
Ambazo kwamba watu wametuamini nazo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, adil amanata ila man itamanak wala takhun man khanak, ipeleke amana na itekeleze amana kwa yule aliyokuamini, wala usifanye khiana kwa yule aliyokufanyia khiana. Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamim. Siku zote halipwi ovu kwa ovu, siku zote ovu hulipwa kwa jema. Mtu akikufanyia khiana usimfanyie khiana, wewe mfanyie wema na mfanyie uzuri. Lakini ni sisi twastahiki ya kwamba tuziregeshe amana za watu panapostahiki kurejeshwa kama namna tulivyozipokea. Ndio mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kinyume na hapo tutaingia katika unafiki. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, ayatul munafiq thalatha, alama za mtu mnafiki ni tatu. Kwanza, idha haddatha kadhaba, wa idha wa'ada akhlafa, wa idha tumina khana. Akizungumza mtu mnafiki huzungumza uongo, hana lingine analozungumza isipokuwa ni uongo tu. Angalia, kuna mmoja ilikuwa ni hodari kwa uongo mpaka kupita kiasi, na ukizidi kuwa muongo huandikwa kwa Mungu kule mbinguni, fulani ni muongo. Kuna vijana watatu walikwenda kuposa, tukifunga khutba. Kuposa kwao waliposa kwa baba ambaye kwamba hutaka barobaro ambaye kwamba amehifadhi Qur'ani. Walipoenda wakaanza kaulizwa, jina lako nani? Akasema mimi huitwa Yasin. Kaambiwa soma suratu Yasin. Fabuhita alladhi kafar. Basi kawa hana la kusoma, haijui, hakuhifadhi, akamkosa binti. Wa pili kaambiwa waitwa nani? Muhammad. Soma suratu Muhammad. Kimi yake te hakuhifadhi. Sasa watatu akasema yeye baba hataki kutupa huyu binti, hii mitego taka kuturusha huyu binti, lakini kwa wawili shafahamu binti naondoka naye huyo. Akamwambia baba, kwenye kuulizwa kwako wewe waitwa nani? Akamwambia baba, mimi naitwa Taha, lakini mtaani naitwa Kul Wallahu. Kuna mtu huitwa Kul Wallahu? Ni wapi ulisikia mwanadamu kuitwa Kul Wallahu? Lakini hawa ni wale ambao kwamba hata wakinena kunena uongo. Hawa kuna na wengine nao kwenye alama ya unafiki, hata wakitoa ahadi ukhalifu ahadi zao, na wengine hata wakiaminiwa kwenye amana pia ufanye khiana kwenye amana. Angalia leo sisi Waislamu ya kusemwa ni mingi. Angalia sisi Waislamu, mtu simama akasema tuonane kesho saa 4 asubuhi, lakini promise ya kizungu. Tumepotea, tumepotea ansawai sabili. Wallahi tumepotea na barabara ya sawa. Tusiseme promise ya kizungu, bali tuseme promise ya Kiislamu. Promise ya Kiislamu ni kwamba ukiagana na mtu mahali kwa wakati uliosema na wakati uliotaja, hakikisha umefika kwa wakati ule. Mwangalieni Nabii Allah Ismail kwenye kwake kusifiwa na Mungu, innahu kana sadikal wa'di, ni mkweli wa ahadi. Wanazuoni husema kwa mawili. Wala kwanza, babake Ibrahim alipomwambia ya bunayya inni ara fil manami anni adbahu fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah minas sabirin. Maneno haya tutakuja kuyafafanua kwa kina, siku zake ziko mbeleni insha Allah, lakini ni ahadi aloitoa Nabii Allah Ismaili kwa babake Ibrahim, kwenye babake kumwambia mimi naota na kuchinja, waniamuru vipi? Wanaambia nini kuhusu jambo hili? Kamwambia baba, tekeleza ahadi uliopewa na Mola wako, Mungu akipenda tanipata mimi miongoni mwa wale wenye kusubiri. Aliambiwa hiyo kwa yaumu tarwiya, usiku wa kuamkia tarehe 8 kwenye Nabii Allah Ibrahim kuota hilo. Usiku wa kuamkia tarehe 9 akaota tena, akajua ya kwamba ni wahi kutoka kwa Allah tabarak wa taala, ikabakia siku ya kuchinjwa. Wanazuoni wasema ya kwamba hakuhalifu ahadi yake aliyoitoa kwa babake. Ilikuwa nao uhuru Ismaili kwenye kukimbia, Lakini ahadi yake aliitekeleza, alimwahidi babake, fanya uliloamrishwa, utanipata mimi miongoni mwa wale waliosubiri. Na naam, isitoshi. Ya pili, mpaka kuitwa Sadiq alwadi, wanazuoni wasema aliagana na mtu sehemu fulani. Kwenye kuagana kwao yule mtu hakuja, basi vitabu vasema hakuondoka mpaka siku ya pili kwenye kumsubiri yule mtu. Twaweza? Na tukitoa ahadi, kusema ahadi na promise ya kizungu, usawa ni kusema ahadi na promise ya Kiislamu. Wan Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu anasema kuntu ara ghanamal, asema kuntu ara ghanama, mimi ilikuwa nachunga mbuzi, li Uqba ibn Abi Mu'ayt, mbuzi wa Uqba kijana cha Mu'ayt. Famarra bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakar, Mtume na Abu Bakar wakanipita na mimi nachunga mbuzi. Faqala, Mtume akasema, ya ghulam, ewe kijana, hal min laban, maziwa yapo, tupe maziwa tunywe. Qala Abdullah ibn Mas'ud asema, qultu, nikasema naam, ndiyo, kumjibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maziwa yapo, walakinni mu'taman, lakini mimi nimeaminiwa, nimepawa hii amana kwenye kuichunga na kuhifadhi. Subhanallah. Yani kwa lugha nyingine kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siwezi kukupa kwa sababu ukikupa itakuwa nimefanya khiana. Kwa lugha nyingine. Qala, Mtume akasema kwenye kumwambia Abdullah ibn Mas'ud, fahal min shatin lam yanzu alaiha alfahlu, je, unaye mbuzi ambaye kwamba hajaingiliwa na fahali, hajaingiliwa na mbuzi wa kiume? Faataituhu bishatin, Abdullah ibn Mas'ud asema nikamletea Mtume mwanambuzi ama nikamletea Mtume mbuzi. Famasaha dhar'aha, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamgusa sehemu ambapo kwamba maziwa yanapatikana. Fanazala laban, maziwa yakaanza kutoka. Fahalabahu fi inai, akaanza kumkamua na kukinga kwenye chombo. Fashariba, Mtume akanywa. Wasaka Abubakar, na Abubakar vile vile akanywa. Thumma qala li dhar'i, kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kuliambia lile dude linalotoa maziwa, uqlus faqalaswa, yani rudi vile vile kana kwamba hujatoa maziwa, na likarudi vile vile. Qala Abdullah bin Mas'ud asema, thumma ataituhu ba'da hadha, kisha nikamjilia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada hili. Faqultu, nikasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, alimni min hadha alqaul, nipe elimu mimi kutokamana na kauli na maneno uliyoyatoa. Vitabu watuambia ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshika pale sehemu na huku akisoma baadhi ya aya. Qala famasaha rasi, Abdullah bin Mas'ud asema alikipapasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kichwa changu. Waqala, kisha akasema, yarhamukallah, Mungu akurahamu, fa innaka ghulayyimu muallamu, hakika yako wewe ni kijana kidogo, lakini Mungu akuwafikie kwenye kukupa elimu na Mungu akufanye kuwa mwanachuoni mwenye elimu. Abdullah ibn Mas'ud asema sura 70 baada ya hii dua kwenye kwangu kukua, nilipokea sura 70 kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila wasita, pasina na ukati yoyote. Yani sikusikia kwa mtu kwamba Mtume ameteremshiwa sura, bali nilipokea sura 70 kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana kwa ana. Napotaka mimi kwenye kisa hichi ni wapi? Napotaka mimi ni kwamba aliambiwa na Mtume maziwa yapo, akasema ya Rasulullah, maziwa yapo, lakini mu'tamanu, nimeaminiwa kwa kupawa amana ya watu, sitaki kufanya khiana kwenye amana ya watu. Huu ndio Uislamu. Tushikeni Uislamu, tusomeni Uislamu, tufanye kazi Uislamu. Leo bosi akiondoka tu kwenye kampuni, sema alhamdulillah, atajua hajui. Khiana tayari kwenye kupitika. Mara moja tu bosi ukwambia haya basi keti hapo ndakuswali pale. Akirudi jioni akifanya hesabu, pesa kadhaa ishapotea kwa kupawa tu mamlaka ya robo sana dakika 20. Si Uislamu, ni khiana tunayofanya na ni makosa tunayoyafanya. Linalostahiki kwetu sisi hifdhul amana, Kuchunga amana za kidini na za kidunia. Namwomba Allah tabaraka wa taala tuwafikie kila la kheri, namwomba Allah tabaraka wa taala atubariki, namwomba Allah tabaraka wa taala tupe nyoyo za kuweza kuhifadhi amana. Ombi langu kwenu nyinyi, tujeni mapema. Tukija mapema kwenye khutba za Ijumaa, sisi makhatibu tutaanza mapema. Tukianza mapema, tutamaliza mapema. Na msisahau, na ndio nasaha yangu siku zote, wala sitoacha kuambia, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Hii aya ilifunga mawasiliano ya mbinguni na ardhini, na sisi kila tukitembea kwenye maisha yetu isitutoke hii aya. Mtume mwisho, baada ya kuwa mambo yote ya Uislamu yashateremka, aliambiwa iogopeni siku mtakaorejeshwa kwa Allah tabaraka wa taala. Na sisi tuiogope hiyo siku kwa kuwa ni siku nzito. Tutumeni ya kheri kwenye dunia ili tukalipwe mema na kheri kesho akhera. Dunia isitughuri, dunia isituhadae, dunia isitubabaishe. Leo tupo, kesho hatupo. Kuna darasa zaendelea hapa msikitini, kama leo iko, kuna shekhe amejitolea kusomesha watu baada ya maghrib. Usiketi maskani kupoteza muda na wakati. Nafasi unayo, njoo usome Uislamu wako. Pasina kufahamu Uislamu hakuna lolote litakalokuwa. Namwomba Allah tabaraka wa taala tupe elimu, namwomba Allah tabaraka wa taala tupe ufahamu wa kuifahamu dini yetu. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Yaqulu Allahu mukhbiran wa amiran, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma ij'al hadhihi jama'atana jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wa jannibna al fawahisha ma dhahara minha ma batan. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Na vile vile kila siku ya Jumapili baada al-maghrib pia kuna darasa wa aqimus salah.